Tena mpenzi mtazamaji wa CN Online TV, tunakutana tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Love Extra, vipindi ambavyo vinakupa fursa wewe mpenzi mtazamaji kujua mambo tofauti tofauti, kujifunza mambo mbalimbali, hususan katika swala zima la mapenzi, swala zima la mahusiano, swala zima la mahaba, naweza kusema hivyo. Kiujumla ni mapenzi kiujumla na kila kitu. Lakini leo nimekuandalia kitu ambacho kitakwenda kukufundisha, kitakwenda kukuelimisha, vile vile kitakwenda kukuburudisha. Leo nataka watu wote tukajifunze, watu wote tukaelewe, maana kuna vitu ambavyo watu wamekuwa ni kwamba sio waelewa, watu hawa wamekuwa kwamba wamechukulia tofauti. Leo bwana, tutakwenda kuangalia uvaaji wa, naweza kusema ni vipuli kwa lugha ya Kiswahili, vipuli vya kujiremba kwa sisi kina mama. Hapa naenda kuzungumzia nini hizi hapa, vikuku, na kwenda kuzungumzia shanga za kiuno, na kwenda kuzungumzia pini za puani, na kwenda kuzungumzia wacholaji wa tatuu, wacholaji wa aina. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa CN Online TV, usiende mbali na mimi, kaa tuwe wote mwanzo mpaka mwisho. Na usisahau kwamba mbele ya kamera upo na Look Advice ambao nitakupa mfululizo mzima wa vipindi hivi hapa. Karibu na tuwe wote. Kabisa nitakwenda kuanza na kikuku cha miguuni. Yaani ninapozungumzia vikuku vya miguuni ni vile viurembo fulani vinakuwa kama shanga, lakini ni shanga ndogo za miguu. Watu wengi tumekuwa tukitafsiri kwamba ukimwona mtu yote kavaa shanga za miguu au unaweza nikasema kikuku, yule mtu bwana anatafsiriwa kwa lugha nyingine kwamba ni mtu sio mzuri, labda ni muuni, labda maybe anajiuza, labda yani watu wanachukulia kwamba kikuku mtu akivaa basi yeye ni muuni. Hapana, rahasha. Tunavyojua kwamba kila mtu ana namna yake ya kupendeza, kila mtu ana namna yake ya kuvaa ili yeye avutie. Nadhani kuna watu wengine wao wanaona mimi nikivaa zangu kikuku napendeza, au kuna mtu mwingine anaona labda mimi nikivaa kikuku ndo urembo wake yani. Lakini kuna watu wengine akimwona mtu amevaa kikuku basi anamtafsiri kwa lugha ambayo sio nzuri, anaanza kumuona labda ni maraya anajiuza, mara sijui anafanya mambo gani ambayo ni tofauti. Hapana jamani, kikuku ni urembo. Dada zangu mnaoniangalia, mama zangu, baba zangu, kaka zangu, ukimwona mtu basi kavaa zake kikuku usimchukulie vibaya. Ule ni urembo ambao mtu yoyote anaweza kuvaa. Lakini hata tukirudi kwenye maandiko tunaambiwa hata wale watu wetu wa zamani, wale manabii, wale wake wa mitume, sio wake wa nani, walikuwa wanaambiwa jipendezesheni, na walikuwa wanavaa vikuku wanapendeza. Lakini dunia sasa hivi kuna mtu akikuona mtu umevaa zako kikuku, Mungu we utapita wapi? Yule anajiuza bwana, yule anafanya biashara. No, kuvaa kikuku jamani haimaanishi mtu ni muuni, haimaanishi mtu ni jambazi, no, haimaanishi labda mtu ni maraya. Hapana, ule ni urembo kama urembo mwingine. Tunaporudi labda nikimalizia kwenye kikuku, basi kuna watu wanapenda zile pini za masikioni zile. Kuna watu wengine tena, hasa kwenye tamaduni zetu za mila tofauti tofauti, unaweza ukaenda, kuna watu wana tamaduni kwamba mtu akivaa pini la puani, yani yule mtu anaonekana ni mtu wa tofauti sana, anaonekana labda ni mtu ambaye hajielewi, anaonekana labda ni muuni, labda ni mwanamke asiyejiheshimu. Sio kweli. Yani pini, kipini hasa nikisema cha puani, ni kipini ambacho mwanamke akikivaa kiukweli anavutia, anapendeza. Kwa hiyo tusiwatafsiri vibaya hawa wenzetu ambao yeye amevaa kipini cha puani ukamuona ukamtafsiri tofauti. No, ule ni urembo ambao hata zama za nyuma kule, kabla ya mimi, wewe, nani hatujatokea, wale watu wa zamani walikuwa na mambo yale, na ile mtu anavaa ni ili apendeze, avutie, mtu abadilike, labda abadilishe muonekano wake tofauti na mlivyomzoea. Kwa hiyo mtu ukimwona amevaa zako pini la puani, amevaa sijui ni kikuku cha mguuni, usimtafsiri tofauti. Hivyo ni urembo kama urembo mwingine. Au naweza nikasema labda mfano wanaochora tattoos. Yani dunia sasa hivi bwana, kuna watu ambao eti akimwona mwanamke amechora tattoo basi anamuona ni bonge la jambazi, yani bonge la muuni. No, sio hivyo. Unajua mwanamke bwana anapendezeshwa na mambo tofauti tofauti. Mwanamke bwana ana vitu ambavyo yeye anaweza kuvifanya na vikampendezesha. Labda yeye furaha yake ni tatuu, na unakuta labda maskini tatuu yenyewe amechora labda I love you mama, labda na ameandika jina la mwanae mara au labda la babake, lakini mtu wa pembeni wewe ukimuona basi unaanza kumtafsiri tofauti. Jamani, yule dada mmemuona jamani, dada shangingi yule, dada jambazi, dada kachora matatu. No, ule ni urembo ambao yeye kwa peke yake labda anakuwa anaona unamfaa. Kuna watu hawana tatuu, kuna watu hawana kipini cha puani, kuna watu hawavai vikuku, lakini ni wana mambo machafu mabaya mabaya kuliko hata huyo ambaye kwa namna moja ama nyingine ana kipini cha pua, anavaa shanga za kiunoni, anavaa kikuku. Yaani yeye ana mambo ya ajabu kuliko hata hivyo. Kwa hiyo unavyomuona mtu labda ana vitu kama hivi hapo, labda maybe ana tattoo, ana kipini cha pua, amevaa kikuku, usimtafsiri tofauti. Ule ni urembo kama tunavyoona urembo mwingine tu ambao mwanamke yeye anaweza akavaa ili kupendeza. Tofauti na hivyo, unaweza kukuta labda yeye anafanya vile ni kwa sababu labda ya mahitaji ya mwanaume wake aliye naye. Labda yeye mwanaume wake anapenda labda amuone mwanamke wake amevaa kikuku, labda amevaa kipini cha pua, amevaa shanga za kiunoni, labda ni mujibu wa kwamba yeye anafuata matakwa ya nani? Ya mwanaume wake. Kwa hiyo wewe unaikuwa pembeni ukamtafsiri tofauti kwamba huyu mtu bwana ni mtu sijui ni muuni nini. No, hivyo ni vitu ambavyo havionyeshi tabia ya mtu. Sidhani kama mtu anaweza kawa eti ukamjua kwa tabia yake kwamba kwa sababu tu kachora tatuu au kwa sababu tu kaweka kipini cha pua au kavaa shanga. Hapana, labda tuseme labda watu wengine hawa wanaochora ina. Nikisemea kwa watu wanaochora ina, kuna watu wengine wanatafsiri vibaya mtu aliochora ina. Jamani, ule ni urembo hadi kwenye maandiko jamani. Wanawake wameambiwa jipendezesheni kwa mapambo na manukato. Jamani, hiyo mistari hii nadhani ipo mpaka kwenye vitabu vyetu vitakatifu. Kwa hiyo mtu kuchora kwake ina ni kupendeza. Mwanamke unabidi upendeze, ujiunukie, ujiachie, ujichore, ujipambe, ujipe vipuri kila kona. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza kaona mwenzie kachola ina, huyo dada umemwona alivyochora hizo ina, sio nini? No, sio hivyo. Mtu kuchola ina ni urembo kama urembo mwingine, kama ambavyo mtu anaweza akaweka dread kichwani, akasuka sio yeye nywele gani, sio nywele gani. Kila mtu ana vitu vyake ambavyo yeye vinamfurahisha. Labda yeye kufurahishwa kwake ni kwa hizo ina anazozichola ama vipini anavyovivaa. Lakini jamani, kwa hiyo jamii iliyotuzunguka tusiwatafsiri hawa watu tofauti kwamba anaweza kuwa ni mtoto mzuri na ana tabia nzuri, lakini kachora tatuu na hana tabia mbaya, ila ni kwa sababu roho yake na mapenzi yake yako kwenye tatuu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa CN Online unayenifuatilia na unayefuatilia mfululizo wa vipindi hivi, tujitahidi kuelekezana, tujitahidi kukumbushana, tujitahidi kuwekana sawa. Unapoona mwenzio kakosea, mwelekeze. Wewe ukiona labda kwamba mtu amefanya kati ya hivyo nilivyovizungumzia, wewe unaona ni kitu kibaya, no, mweleze taratibu kwamba hiki kitu sio kibaya au hiki kitu kiko hivi na hivi na hivi. Sio kwamba unaona mwenzio kafanya hivyo basi ndo unaanza kumnyoshia kidole, unaanza kumsema. Hivi vitu bwana sio vitu vibaya. Mimi kwa mimi hapa na ninavyojua kwa akili yangu inavyonituma, mimi siwezi kukuta mtu amechora tattoo ama ameweka kipini puani au amevaa kikuku mguuni eti mimi nikamtafsiri vibaya, kwa sababu mimi naona ni kitu ambacho ni kawaida. Tabia ya mtu haielezwi kwa hivyo vitu. Unaweza kukuta mtu ni mkimya sana, yeye hana kati hivyo nilivyo mention, lakini ndo wale watu ambao hawastahili hata kuigwa na jamii. Kwa hiyo tusiwatafsiri watu vibaya jamani, tusiwahukumu kwa sababu ya hivyo vitu. Ni urembo kama urembo mwingine. Kitu ambacho nataka nikiweke sawa kati ya aina na tatuu. Ina na tatuu ni vitu viwili, lakini vyenye ni kitu ambacho kina maana moja, naweza kusema vile. Anayechora tatuu ni yule mtu ambaye labda kulingana na historia kile kitu alichokiandika pale, labda maybe hataki kipotee kwa uharaka, hataki kifutike kwa uharaka. That's why mtu anakuta amechora ile tatuu ambayo tunavyofahamu jamani, tatuu inadumu. Kuna tatuu ambayo haiwezi kufutika kabisa, yani ni haifutiki. Kwa hiyo unakuta mtu aliochora tatuu ni yule ambaye hataki jambo lake lifutike wala lisipotee, kulingana labda na yeye mwenyewe ana kumbukumbu hipi na kile kitu ambacho amekiandika. Wakati ule tunajua kwamba ina unaweza ukaichora, lakini huwa haidumu. Ina haidumu, kuna wakati ambapo huwa inafutika, labda ina Yani inafutika labda mpaka uanze kuchora upya kufanyaje, na ambavyo tofauti na tatuu. Tatuu mtu anachora ni kwa sababu idumu, labda huwezi kujua mwenyewe alikuwa na historia na kitu gani mpaka ameandika pale ili isifutike. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Lakini tukirudi tena labda mfano kwenye shanga hizi, shanga na vikuku labda na hivi vipuri vya puani. Tukirudi kwenye shanga jamani, tunajua hadi kitamaduni zetu za Kiafrika jamani, tukiangalia ile kuna mfano wa Masai. Wamasai wao ndio tamaduni yao. Yaani utakuta ni amevaa shanga kuanzia miguuni, kiunoni, wapi. Ni tamaduni zetu ambazo ni tamaduni za Kiafrika, Wamasai ambao wao wameendelea kuzienzi. Kwa hiyo sio kitu kibaya kuona mtu amevaa shanga, amevaa sijui kipuri cha puani, amevaa sijui labda, yani hivyo niseme hivyo. Kuna vitu kama hivyo ni tamaduni zetu jamani. Kwa hiyo ukiona mtu amevaa amependeza, tofauti na kwamba ni tamaduni zetu, ni vitu ambavyo kiwanamke lazima umvutie mwanaume wako. Yani mwanaume bwana ni kama mtoto, huwa ni msaurifu. Sasa ni vipi asisahau? Ni anataka kukuona wewe mwanamke wake kila siku wewe ni mpya, kila siku wewe umebadilika. Kwa hiyo unabadilika vipi? Ni kupitia urembo huu ambao mimi nakueleza hapa. Mara leo umevaa kishanga huku, mara leo umekivaa vile, mara leo una kipini chako puani mwenyewe. Cha msingi tu uwe na mabadiliko, sio kwamba kila siku anakuona wewe ni yule yule, kwa sababu wanawake ni wengi barabarani. Kwa hiyo wewe jitahidi uwe tofauti na wale wa barabarani, kuwa mpya kila siku kwa mwanaume wako, kwa vitu hivi ambavyo mimi nimekueleza, vipuli hivi ambavyo mimi nimekueleza kwamba wewe vinaweza vikakufanya mwanaume wako akavutiwa na wewe kila siku. Sio kila siku anakuja bana na kukuta kama ni shanga ndio hii. Yani hajawahi kuona urembo wa aina yoyote yani kupitia wewe. Kwa hiyo mfanye mwanaume abadilike, kuone wewe ni wa tofauti kila siku. Badilika kila siku ili mwanaume avutiwe na wewe. Kwa kumalizia kabisa, labda tuseme vikuku kwa mfano. Jamani, vikuku tofauti na kwamba tukisema ni urembo, kuna watu ambao tunaamini kwamba ukivaa kikuku, kama kuna sehemu kumetegeshwa sijui dawa gani, labda kitu chochote kibaya, lazima ukikivuka umevaa kikuku hakiwezi kukupata. Hiyo ni kwa imani sasa nyingine. Kwa hiyo tusivichukulie hivi vitu kikawaida kawaida tu, tusivichukulie kwamba kwa nia mbaya. Kuna vitu ambavyo vina maana zaidi ya hivyo ambavyo wewe unafikiria. Kwa hiyo nadhani mnaonisikiliza kina mama, dada, wote ambao mnanisikiliza, nadhani kuna vitu ambavyo tutakuwa tumejifunza kupitia haya ambayo nimeongea na nyinyi leo. Lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, usisahau kushare.